Leo hii kwenye stori za kitaa. Janja yenye kuwa habari zenye kuna uhakika ndani yake, na mtangazaji wako Kevo Mr Content Usisi na nyuma ya kamera tupo na mchina mweusi wanamuita Mr Mavumba, na leo bwana tupo maeneo ya K3 ambao tumekuja kumtembelea mzee mzima, mzee mwenye mziki wake, mtu mwenye brandi zake, au sio bana, wanamuita R Tony, au sio bana, na utakwenda kujua mengi zaidi sasa kuhusiana naye, pia kuhusiana na kazi yake na kazi pia mwaka huu hapa, au sio? Huyo hapa inakuwaje kaka?
Kama kawa.
Kwema kabisa,
Mwani sana ndugu yangu.
nyama, au sio?
Sana sana.
Morning leo kwa kumeamkaje mpaka sasa hivi hapo mzee wangu?
Ah, yani hapa ndo bado naamka amka kwanza umekuja kuniamsha, yani niko kwenye usingizi sielewi.
Au sio? Kwa hiyo ulikuwa na mpango wa kuamka saa ngapi? 6 huko 7 8?
Ah, mimi waga nazoeaga sana kuamka nyuma, si unajua tena.
Okay.
Siwezagi kuamka mfano saa 1 saa 2. Sasa mimi hizo saa mimi naenda wapi?
Mambo ni mengi
Ukiona nimeamka saa 1 saa 2 basi ujue basi nimeenda studio au kuna mambo mengine nayafuatilia, yes.
kama hivyo, sio? Okay bwana R Tony, kama R Tony bana, uweze kwenda kuachia goma lako ama After Brand imeweza kwenda kuachia goma pamoja na Team Striker ambayo alikuwa mzee mzima ya wimbo ule ulikuwaje kuwaje hivi mzee wangu?
Ah, kwanza tuliachia audio.
Okay.
Tuliachia audio na watu walipokea vizuri hadi sasa hivi kuna watu wanadai video. Lakini video ishashutiwa bado ipo tu.
Ndio kabisa.
Tunaangalia angalia mazingira, tuangalie jinsi gani tunaweza tukaliamsha.
Ila mapokezi ya mashabiki nini yalikuwa fresh kabisa unyama
Watu walielewa, si unajua kwa sababu zile ni timu mbili zimekutana, lazima watu wapokee vizuri.
kabisa. Okay. Na vipi kuhusiana na Wiz Gang, maana kwenye goma lile ni kama vile kulikuwa na yani mabadiliko fulani kwa wazazi wangu
Ah, unajua sio kila nyimbo ambayo labda mtu unaweza ukaifanya ukamzoea mle mle, hapana.
kabisa,
Inatakiwa mtu kidogo unabadilika. Msanii inatakiwa ni mtu ambaye anabadilika mara kwa mara.
kitu kama hicho,
Yaani usimzoee katika melody moja, hapana.
au sio? Okay, na vipi bana kuhusiana na tuzo, maana ndo kabisa mwaka umekwenda kuisha hapa na washindi tayari wameshaweza kutangazwa, hivi unaweza kutuambia ulitoka katika kipengele gani mzee wangu?
Mimi nafikiri kwanza ilinikuta kwanza mimi nilikuwa niko naumwa sana.
Okay.
Yaani tukiangalia mwezi huu hapa mwezi wa 12 niliumwa sana. Yaani hata yenyewe nani bona yani sikuila vizuri sana kivile.
Kuila vizuri kabisa.
Sema mimi mpaka nipate nguvu ya kuona pale tarehe 31 kuona kwa form, basi nilikuwa naumwa, nilijikaza.
Okay. Kabisa.
Kwa sababu ni vile tu ambavyo tulikuwa tumeshavipangilia na kuna chochote kile ambacho labda nimekitumia cha watu, kwa siwezi nikafanya vitu kama vya dhuluma, hapana.
Au sio?
Lakini kuhusiana na tunzo, wapo waliopata tunzo, tulisikia na tuliona.
Okay.
Yes, tuliona na tulisikia. Ni kama jinsi nilivyokuwa nawaambia before.
Kabisa. Na tukija kuangalia bana, kuna watu ambao waliweza kupata tuzo na kuna baadhi ya wengine ambao waliweza kupata tuzo, lakini kiupande wako unahisi ni kama vile watu wangapi ambao waliweza kupata tuzo pale ya msanii bora, video bora, nini, best comedian, best artist, hivi unahisi ni wasanii wangapi ambao waliweza kupata tuzo na ukufurahiwa ni kama vile waweza kufanya kazi vizuri, lakini waweza kupata tuzo mzee?
Mimi so mimi kama jinsi nilivyokuambia siwezi nikawajaji sana ambao walipewa tuzo zao.
Okay.
Basi ujue kama walipewa tuzo basi inaonekana walipambana, unaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikawazungumzia vibaya, hapana, nitakiwa tu niwazungumzie kwa mazuri, wazidi kupambana tena mwakani tena au mwaka huu mwishoni kabisa wa mwaka tena waje wapate tena vipengele vingine.
Kabisa.
Lakini wanaopana tuzo kidogo wao ni watu ambao wanatumia akili sana na wanafuatilia mziki wa nyumbani sana.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu wengine wanatoa tuzo zao wanakariri tu ni fulani na fulani na fulani na fulani, lakini wapo watu wengine wanafanya vizuri lakini hawapewi yani vipengele vile ambavyo vinastahili kupewa hawapewi. Kwa ndo hivyo tu, yani kikubwa tu wao wanachunguza, wanaangalia jinsi gani labda wanaweza kuwapa watu wengine tuzo kwa sababu wanapambana.
Okay.
Yeah.
Ya tukija kuangalia bana katika upande wa Follow Bugatti ya bodyguard wake ambao ni Mr. Giant aliweza kulaumu sana na aliweza kulaumu watu ambao waliweza kwenda kugawa hizo tuzo ambao ni Kasako TV pamoja na Training Nyarugusu, na waliweza kusema kwamba ama aliweza kusema kwamba bana waliweza kumpa mtu tuzo ya Best Artist of the Year ambaye sie ambaye kuweza kufanya kazi kabisa mwaka huu vizuri ambaye ni Nyagomeni. Hivi kiupande wako unafikiriaje kuhusiana na swala au komenti zako zimedondokea wapi mzee?
Yeah, mimi kidogo ilikuwa ni kipengele kujibu, maana mimi nilisikia tena kwamba Nyago alipewa tena tuzo ya heshima, eti msanii ambaye ni ana heshima.
Ndio kabisa.
Mimi vitu vingine vinatushangaza sana, lakini sio mbaya, anapambana na anapewa haki yake kama jinsi anavyopambana na azidi kupambana, kwa sababu mimi kidogo namkubali jamaa wangu.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Yeah, kikubwa kwamba kama Kasako ilizingua kipengele fulani. Mimi waga nashangazwa sana na watu ambao wanagawa tuzo, tuseme.
Kabisa.
Unakuta kwamba unamwambia msanii nitumie link ya ngoma yako.
Sasa mfano unakuja kupata tuzo, kwani wewe ufuatilii mziki wa nyumbani? Haujui ni nani anayepambana, hajui ni nani anafanya nini?
Ya, ndo kama hivyo mzee.
Kuna changamoto ambazo wanazifanya mimi mwenyewe yani sielewi, yani vitu vingine wanaiga, tuseme tupane tuzo tu.
Ya, kama hivyo
Yani wanafanya tu ili mradi from nowhere. Lakini mtu ushajua kwamba mimi nataka nigawe tuzo mwishoni wa mwaka.
kabisa.
Lazima uchunguze kwenye page ya kila msanii.
Okay.
Ni msanii gani amefanya vizuri, ni msanii gani ambaye amefanya collab nzuri au video bora.
Okay.
Inatakiwa mtu kidogo unapambana. Yaani msanii yani atakuja tu kujikuta ametoka katika vipengele vya kuwania tuzo.
Kabisa.
So msanii aanze kukutumia link, na ndio maana uliona katika Kasako kuwa wasanii wengi, nafikiri hata serikali ikuwepo.
Okay. Kabisa naona.
Kuna wasanii kibao kuwepo, kuna watu wengine hawakutumaga zile linki za ngoma yao. Hata mimi mwenyewe sikuagizaga na walinitumia kabisa message nitume, lakini sikuweza kuagiza kwa sababu ni jukumu lao kuwa wanafuatilia vile ambavyo wasanii wanavyovifanya.
Kabisa.
Lakini so uanze kumwambia tena msanii aanze kuwatumia link.
Okay.
Mimi na mambo mengi sasa. Yaani kuna vitu vingine kidogo vinatushangaza.
Kama hivyo sio?
Yes.
Ya, tukija kuangalia pia katika upande wa wasanii ambao waliweza kufanya vizuri, waliweza pia kumpa tuzo ama waliweza kwenda kumchagua Bellamy Muka ambaye kabisa ni mtu ambaye anafanya kazi tofauti na hapa na ni kazi ambao anaifanya ni nje kabisa hapa kwetu Kempo. Hivi hicho kitu kwenu kiliwafikiaje nyinyi kama vile wasanii wenzake?
Mimi kwa upande wangu mimi nimeona ni vizuri kwa sababu tukiangalia hata Tanzania, Diamond nafikiri kwamba alipataga tunzo nje ya nchi.
Kabisa.
Kama Nigeria nafikiri alipataga tunzo nje ya nchi na ni kawaida. Na hata hapa Tanzania pia wapo wasanii wengine wa nje lazima wapewe tunzo zao wanapopambana.
Okay.
Kwa hiyo niliona kidogo wanaanza kupanua muziki yani. Kwa sababu hata kule Kongo pia hata msanii wako pia naye anaweza akapewa tunzo na yupo huku, ni kutokana na ule upambanaji.
Okay. Kabisa. Kweli kabisa.
Bellamy kama amefanya vizuri. Kiukweli kabisa Bellamy kama amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri. Lazima apewe kabisa matunda yake.
Au sio?
Hapo mimi sijaona baya.
Kabisa.
Yeah.
Kitu kama hicho.
Yes.
Okay, tukiachana kabisa na tuzo yenyewe bana, mwaka huu hapa ndo umeanza na mwaka huu umeweza kwenda kuisha ambayo ni 2024 na tumeuanza tena mwaka mwingine mbichi kabisa bana. Kiupande wako na kazi zako ama wewe pamoja na lebo yako ya After All Brand imejipangaje kuhusiana na kuanza mwaka tofauti na jinsi mlivyokuwa hapo before?
Sasa hivi kuna makazi mengi tunayapika na naamini kwamba hivi tumefungua mwaka. Lazima mwaka huu kidogo tufanye vitu vya utofauti.
Au sio?
Unajua mwaka jana kuna vitu ambavyo vilitaka kwenda kidogo kidogo tofauti tofauti. Lakini kwa sasa hivi nataka nifanye vitu vingine vikubwa sana yani.
Kitu kama hicho.
Vikubwa sana yani, hadi kila mmoja ashangae.
Okay.
Yes.
Na vipi kabisa unapoamua kufanya kazi ama unapojipangia kwamba unataka kufanya kazi kabisa kwa vitu vikubwa na Wizgenge hayupo bana, ya uvioni kama vile kuna pengo kubwa ambalo limezibwa hapo ambalo halijazibwa hapo,
Hapo hamna baya lolote kwa sababu kama mimi nipo basi hakuna baya. Hata kama mimi sipo, Wizgenge akiwepo basi ni amani tu.
au sio? Kabisa.
Yes. Maana tumuogope mtu yoyote sasa hivi. Tunafanya kazi.
Kitu kama hicho.
Yes.
Vipi kuhusiana na jamaa Luxman mpaka sasa hivi hapo mambo yapoje mzee wangu?
Luxi bwana yupo Dar es Salaam.
Okay.
Yupo Dar es Salaam, yupo kwa Kusa, yupo ameenda na dogo pale.
Good Frey.
Si ndo ameenda naye. Yupo Dar.
Kabisa.
Bado wanavumilia tu joto la Dar es Salaam.
Au sio? Okay, naona bana wanasemaga kwamba bosi anuniwi na bosi akija bana waga ni mwendo wa kucheka, ndio mwendo wa mfuko kucheka.
Yeah.
Vipi bana bosi alipokuwepo huku ulikuwa unajisikiaje hivi mnapotembea nini kitu kama hicho Juma Mboto?
Yes. Kikweli ni furaha sana, unajua ametoka mbali, amekuja kutuona pamoja na familia nzima.
Okay. Kabisa.
Ni vile ambavyo tunavyokuwa tupo naye kidogo inakuwa inaleta motisha fulani, inaleta watu wengine kidogo wanashangaa sababu mimi lazima nitembee naye.
Okay.
Ule ni mtu ambaye ananipambania sana, ananisupport kwa kila njia.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima nikae naye vizuri.
Au sio?
Yes.
Kwa maana mwaka huu hapa hivi ni mwendo wa kuachiachia vichupa tu, au sio?
Sasa hivi tunataka tuachie kichupa. So, unajua tulikuwa tumeposti audio ya wangu After All pamoja na Team Seka, video bado hatujaposti.
Okay.
Nafikiri kwamba tunaanza kudili kwanza na video.
Haujapost. Au sio?
Tukishachia video hapa kuna vingoma vingine ambavyo tunatakiwa tuvifanye hapa.
Kitu kama hicho, sio?
Yes.
Okay bana, anakuambia ni Aratone anakuambia bana wamejipanga vizuri zaidi sana kuhusiana na mwaka 2025 kwamba wataachia vichupa kama vyote, na pia kuhusiana na mavideo ambayo bana huu mnaweza kuyasubiri, basi muweze kukaa tayari kwa kuwa video zitakwenda kushuka kama zote, sio bana? Bana bro, Aratone, neno la mwisho kwa mashabiki zako na kwa mashabiki wa B Mamba TV kwa siku ya leo.
Kikweli mimi mashabiki mimi nawakubali sana na nawapenda, mzidi tu kutufuatilia. Naamini kwamba mwakani Tulikuwa tumeenda tofauti tofauti, lakini sasa hivi kuna vitu vingine ambavyo tunataka tuvifanye vya utofauti.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa tu mzidi kufuatilia Bimama TV, maana bila wenyewe sio sani si chochote, unaelewa. Kwa hiyo wanazidi kusupport tu muziki hapa nyumbani.